In Kajiado, currently addressing residents there. Majority Leader of the National Assembly, Aden Duale, is currently making an address. Let's cross over there live and listen in.
Propaganda mingi sana. Ndio leo mimi nimekuja na rais. Ati mnaambiwa hii serikali ni ya makabila mbili. Mimi nataka niwaulize Wamasai. Nkaissery ni Mkikuyu ama Mkalenjin? Si ni mfugaji? Mimi ni Mkikuyu ama Mkalenjin? Speaker wa Senate Ethuro ni Mkikuyu ama Mkalenjin? Huyu Katoo ambaye ni majority whip yetu National Assembly, yeye ni Mkikuyu? Eh? Na mwangalie hata katika bunge la Kenya na Senate, ule amekaa kiti ile yangu opposite, leader wa minority anaitwa Francis Nyenze, ni Mkamba, ametoka mahali Kalonzo anatoka. Naibu wake anaitwa Jakoyo Midiwo, ametoka mahali Raila anatoka kwa kijiji. Sasa wewe ukiweka Uhuru na Raila, nani mkabila? Wakati amepewa nafasi ya kuteua bunge, ni nani ameteua watu wao na nani ameteua wa Kenya? Si ni Uhuru Kenyatta? Kwani Uhuru Kenyatta amekosa kuwa Mkikuyu kuwa waziri wa usalama? Siko wengi amepatia sisi. Waziri wa mambo ya nje ni nani? Si ni Amina? Si ni Fugaji? Waziri ambaye anahusika maneno ya biashara na viwanda Kenya mzima, si ni Aden Mohamed? Makatibu wote. Nyinyi watu wa Kajiado, mimi nimeona mko na propaganda, mnaambiwa, mnapewa uchuki, hamwezi kupata. Sisi tumevunja vyama vyetu TNA, URP, vyama 14 kwa sababu moja ambaye rais ametuambia, na amesema hata tukijenga barabara, tukijenga reli, tukifanya maendeleo, kama watu wetu bado wako kwa vyama vya ukabila, hii Kenya haitaenda mbele. Sasa nyinyi mtaenda na ule anataka kuunganisha Kenya iwe moja, ama wale wanataka kututenganisha kwa vyama vya ukabila. Ndugu zangu wa Masai, hasa hii kiti ya Central 2013 mlikosea mahali ngapi? Tatu. Moja, mlimchagua huyu waziri wa ODM, hiyo ilikuwa ni makosa.
And that is the rally in Kajiado Jubilee campaign trail there. We are still expecting the president to address the crowds. He's also commissioned the construction of a church there. So we'll definitely be going back for more.